Kiume.
Sasa ikawa mama alikwenda siku moja huko kwao,
Mm.
basi kupata interested ya maisha basi mama mimi sasa nikienda kwa watoto kuna wananifurahia, kuna wengine.
Kwa hiyo ndio wanakufurahia kila sehemu.
Basi sasa siku moja ndio wakasema kwamba wote mnakuja kwangu nini ile neno wanasema mzigo, mnaniletea mizigo yenu hapa.
Ye mama mkwe.
Huyu mama huyu ndio akasema mkiwa na mizigo yenu huku mnaniletea.
Mm.
Mama mzazi akasema mimi sio mzigo mimi haya. Basi ndio hivyo hivyo hivyo. Na huyu mama sipendi aje kwangu, nataka mimi nitakwambia tu, lakini ndio hivyo sasa, kwamba huyu sasa leo kumwambia rudia nini, na nitarudiana, mama amekufa ndio, si ulifurahi mama alipokufa?
Kwa hiyo sacrifice ya mama kufa ndo ndoa yetu ikuanza.
Basi mimi heri nibaki hivi hivi kuliko mama siko nimesharudiana na wewe ulishanikataa na mama yangu.
Basi kuna mzizi mkubwa sana.
Mzito huo. Sasa huyo ndiye ananiambia nishughulike, nitashughulikaje? Mimi mwenyewe aliniita mzigo.
Lakini ile mwisho wa siku kuna ile ubinadamu na uungu ndani yetu kusameheana.
Sasa utamsamehana je na ndio
Hakuna kisichosameheka.
huyu bwana ndio hapendi.
Kama Mungu alitusamehe kwenye kila kitu.
Mm.
Huyu bwana ndio amekasirika, akasema heri ule tungekaa na mama tukajua tumesamehana na mama akasikia. Lakini leo hata wakati wa mama aliugua, natamani huyu mama akumshughulikia mama hata kidogo.
Hata kwenye msiba pale kuna shida ilitokea pale.
Sasa kumbe unajua,
Mm.
Mm.
basi hiki jamaa akakasirika, akasema basi sasa mimi nitakaje? Haya, mimi mwenyewe si nilikwambia, mimi mwenyewe nikajaribu kukaa kule Moshi nikiwa KCMC niripoti kule.
Mm.
Basi mambo aliyofanya, lakini kaniomba msamaha.
Mm.
Nikamwambia sasa hata mama angeomba msamaha labda ingekubalika, lakini sasa mama meomba sia nifwe mnapate raha yenu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wasikia ile nini? Wacha nife mle raha zenu. Kwamba labda nawazuia raha zenu za maisha. Ah, mama tutakuzoea. Huyu babu yangu tulikuwa na babu, najua tunaitwa mzigo hapa. Ndio mzigo, lakini mimi ni oh, akasema mizigo yenu mnaniletea mimi. Mwe na mzigo, baba anakuja akambia mama. Sasa vipi bwana, zungumzani mengine, lakini hilo msiniletee. Uende kwa Rajabu kule kisiwani kule milimani. Mama naomba bwana, ongeeni mengine, lakini hilo niachieni. Ah, kuna mambo haya. Yule mwenyewe amepigwa, mnaita nini? Tarupembe au mnaita nini? Kibuyu, kwamba mambo yaharibika kabisa. Hataki kusikia hili neno. Haya, mama anajidai, anajikaza kwamba mzee, fanya bidii, utafanya bidii na watu ndio hao. Ndio niambia haya, we jaribu, jaribu hapa, mkijaribu hapa sasa hivi hamna usalama tena.
Mm.
Ukijaribu tu kwamba labda wapatanishe, umeshavuruga bana.
Nishavuruga.
Nakaa hapa.
Hapo nitakuwa tu ni Mungu peke yake. Ili aachilie ule msamaha ule wa ndani ule. Afanye reconciliation. Yani hiyo ni spiritual tena. Kama kuna hata kuna vitu vya kispiritual vimeingia hapo vimezuia, au ni maumivu tu ya kawaida, Mungu ayaponya maumivu ya maneno na mabishano.
Sawa.
Lakini wewe kama babu, kama wewe mtazamo wako, yani muono wako, ungeambiwa pamoja na mambo yaliyozungumzwa yaliyofanyika, sasa wewe, yani tuseme ile tamanio la moyo wako.
Wakae salama watu. Sasa mtu na mtu mtoto ndio.
Kuna namna watoto wanaumia wakati.